Wakulima wa mifugo na familia ambazo ziliathirika na ukosefu wa usalama, ukame na mafuriko katika kaunti 16 kama mpango wa kuinua maisha ya waathiriwa. Akizungumza katika wadi ya Saimo Soi, kaunti ya Baringo, mkurugenzi wa idara ya mifugo Mohamed Aden amesema familia 1,000 katika kaunti hiyo ya Baringo zitapokea mbuzi 4 huku wengine wakipokea ng'ombe 3 ili kuanza maisha upya. Haya yanajiri baada ya familia nyingi kaskazini mwa Baringo kufurushwa katika makazi yao kwenye vita vilivyokuwa vimekurupuka huko na kusababisha maafa. Aidha, mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap na naibu kamishna wa kaunti Abed Mose wamesema kwa sasa amani ipo na wanafanya juhudi kusaidia waathiriwa na kuboresha maisha yao.
Serikali ilipanga ipatie hii restocking program about 16 counties in the country. And Baringo was singled out seriously. And in the whole country, we are supposed to give out 53,000 goats countrywide. And for this area, we are supposed to give over 950 families will be getting this benefit in Baringo County. The budget that was given purely for this restocking was about 1 billion Kenya shilling.
The entire country.
Yeah, the entire country. Yeah, for the 16 counties of purchasing for the 53,000 goats. In fact, hatujapata kitu kama hii. With the support of our political leadership and the president, aliamua this money must be given to the pastoral community so they can restore their livelihoods.
We lost over 30,000 goats. We lost close to 5,000 cows. Najua pande hii hatuna maneno ya camels na donkeys. Sasa mambo yetu ni hiyo ng'ombe na mbuzi na kondoo. And in this constituency, 17,000 people were displaced. People, number of people. With up close to 4,000 people, households that were displaced in this particular region. But so that is the problem that affected people around this particular area. And that is why this program is to bring their lives. It may not be a total compensation of what you lost. Hii ni ya kupangusa macho na machozi.
Kwa muda sasa kumekuwa na usalama umerudi katika eneo hili la Loruk Sibiro location ambayo iko Saimo Soi ward. Hapo awali watu wetu walipata matatizo sana kwa sababu ya wizi wa mifugo.
Kutoka Baringo turejee hapa jijini Nairobi